Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wa sallallahu wa baraka ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ahbaba Rasulillah, baada ya shukurani kwa Allah tabaraka wa taala na sala na salamu kwa kipenzi chetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, nichukua fursa hii adhimu kabisa, kama nilivyopewa dakika 7, mimi naomba zikifika 5 niambie. Ndugu zangu, katika suala ambalo limezungumzwa la ibada ya haji limeshaeleweka. Allah tabaraka wa taala ashabainisha ndani ya Qur'an, alhajju ashhurun ma'lumat, hija ni miezi maalum. Hija ukitaka kwenda ni miezi maalumu. Kwa hivyo hiyo miezi tuanze kujipanga hivi sasa. Tusisubiri muda ukifika wa kwenda wewe ndio unajipanga, utakuwa umechelewa. Sijui naeleweka Kiswahili. Hija tulivyoshuka kutoka Saudia Madina tarehe 7 pale airport ya Dar es Salaam, ndipo tumeanza kuihamasisha na kuitangaza na kuandikisha hija ya 2027. Limeeleweka? Ambaye ametia nia kwa hilo, insha Allah ndio muda mwafaka hivi sasa. Lipa pesa yako mapema ili upate huduma iliyokuwa nzuri. Tumeelewana eh? Hilo tumeliacha. Tuingie katika Qur'ani. Qur'ani iliyosomwa hapa ilikuwa ndio ya kunikaribisha mimi. Allah tabaraka wa taala katika maneno yake iliyosoma matakatifu kabisa, kitabu ambacho la yaatihi albatil min baini yadayhi wa min khalfihi tanzilun min rabbil alamin. Allah tabaraka wa taala asema, innal ladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alayhimul malaika alla takhafu wala tahzanu wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya wa fil akhirah. Allah yuwasema ya kwamba hakika ya wale ambao wapo hapa duniani waja wake wamekubali wakathibitisha ya kwamba Allah tabaraka wa taala ndiyo Mola wao, ndio mlezi wao, ndio tegemezi lao. Thumma istaqamu, katika hayo maneno waliyokiri, katika hayo waliyosema, katika hayo huyo wanayemtegemea, wakawa wamethibiti katika hilo, wakawa si wenye kutetereka katika hilo. Leo kuna watu tunasikia warangi wanartadi, wanaingia katika Ukristo, lakini asili yao wamezaliwa katika dini ya Kiislamu, dini ya kumkubali Allah tabaraka wa taala kwamba ni Mola mmoja, hana mshirika. Allah tabaraka wa taala aliyeumba mbingu saba na ardhi saba pasina ya nguzo tunazoziona. Ukisema maneno hayo ukathibiti na ukaishi katika maisha hayo, Allah tabaraka wa taala anasema matokeo yake watu hawa wakiwa hapa hapa duniani, hujaondoka hapa duniani, malaika wa kheri, tatanazzalu alaihimul malaika, malaika wanakuja. So anashuka malaika, so yanzilu alaihimul so yanzil, tatanazzalu. Unajua ile maji ya ntomoko, maji ya ntomoko mnajua ni cheboya yatomoka. Omanyire wakati luji lo lurna mapunta Allahumma salli wa sallam. Nijwal maji boya kona mapunta luji lo boiriche lo foka. Haha, malaika wanakuja, tatanazzalu alaihimul malaika, wanakuja kwa wingi, wanakuja kwa wingi, kwa fujo, tunasema vijana kwa fujo. Lakini sio malaika wa adhabu, sio malaika wa adhabu, ni malaika wa kheri. Allah anawashusha kwa wingi sana kwa watu hao ambao walimkubali Allah tabaraka wa taala na wakaishi katika maisha hayo. Tuwe na tabia ya kuthibiti katika jambo la kheri, tuwe na tabia ya kuishi na mambo ya kheri, sio kuonja na washuka kingira kulukumudu na washuka.
Kusari wiki wiki usina msikiti. Thibiti katika hilo. Ukishika ibada, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ya kwamba ibada inayopendeza zaidi kwa Allah tabaraka wa taala kwa mja wake ni ile ambayo atadumu nayo wa inqalla, hata kama ni ndogo. Sallu ala rasulillah. Anasema wewe kinachoangaliwa ni kile unachodumu nacho kizuri, hata kama ni kidogo, kinapendeza zaidi kwa nani? Kwa Allah tabaraka wa taala. Thumma istaqamu. Uwe na msimamo bwana katika jambo la kheri, katika mambo ya kheri, so kurivyo rivyo vi, so kuyumba yumba vi, isikuwar na kunu lamtono na kunu. Thumma istaqamu, kuwa na msimamo. Sawa jamani, dakika 5 zimefika bado eh? Nazimalizia kabla ya 7. Alla takhafu, hawa malaika wakija kwa mtu huyu ambaye aliishi katika jambo la kheri akathibiti kwamba yeye anamkubali Allah subhanahu wa ta'ala, hakutetereka, anaambiwa hivi, bwana usiogope. Jamani, kuogopa ni unapoambiwa bwana, unaposema mimi nakwenda Mirambo. Mirambo mnapajua? Mimi nakwenda Mirambo, unaambiwa bwana, ukipita Goima pale mbele kabla ya Mirambo kuna simba. Kuna nini? Unaanza kufanyaje? Kuogopa. Kwa hiyo kumbe kuogopa ni jambo unaloliendea mbele, liko mbele yako, unaliogopa. Huwezi kuogopa kitu kiko nyuma yako, ushakipita. Idaraja urukira alafu kidogo kwa redumu kijwana. Ili daraja la sarara redumu kara. Ushapita pale, tena unaogopa nini? Allah takhafu, kwa yale ambayo unaendea wewe kwa maisha ulioishi duniani, Allah tayari kashakuandalia mambo yaliyo mazuri. Usiogope kwa yale ambayo unaendea huko maisha ya akhera. Wala tahzanu, wala usihuzunike. Huzuni huwa inakuja jamani baada ya kukiacha. Warekire mukimaki otwere talaka mao kaanza huzunika. Hanichi asiri che mao kamvaira she bwana, nimeacha, nimetoa talaka she. Sasa mimi nilikuwa na hasira, huyu mwanamke aliniudhi, sasa hapa imetoka au haijatoka? Unaanza kuhuzunika wewe. Kumbe ulikuwa bado unampenda eh? Unahuzunika kwa ile talaka uliyoitoa, si ndivyo? Kwa hiyo huzuni na kwa kitu kilichopita. Kwa hiyo Allah anatuambia kwamba msihuzunike kwa maisha mnayoyaacha ya duniani, kwa sababu tunapenda sana dunia na hakuna anayependa kufa. Kuna mtu anapenda kufa hapa? Ha? Kama kuna anayependa kufa ainue mkono alafu tukusomee aya. Aya. Huyu hapa anapenda kufa. Eh bwana, wewe unataka kufa lini? Sio watu ana mahakamani, usio kanipeleka kwa mwenyekiti. Allah tabaraka wa taala anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Innal mauta alladhi tafirruna minhu. Huyu ametolewa peke yake tu. Leo chuma hapa Igunga peke yake ndo tumeona hakitaki kukimbia mauti. Lakini Allah anasema qul innal mauta alladhi tafirruna minhu. Sema ya Muhammad, waambie hao umauti mnaokimbia, kila mmoja anakimbia umauti. Kwa wewe kwa nolwero ndo maana hospitali. Eh? Wewe mwenyewe ndio mkono. Akiuma anaendaga hospitalini? Eh? Basi wewe kwa nini unaenda hospitali? Kwa sababu unakimbia nini? Kifo. Kwa nini unasema bodaboda zinaua? Ni ile sipandi bodaboda, vijana wa siku hizi wanaendesha vibaya. Unakimbia nini? Kifo. Almaut alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mtakutana na hayo mauti. Ndugu zangu, aya zilizosomwa hapa biikhtisar ni kwamba zinatuhusia sisi tuishi katika msimamo wa jambo la kheri. Tuishi tukishika jambo la kheri, tukimkubali Allah tabaraka wa taala, tusitetereke. Ukishika ibada usitetereke. Hivyo nasema ya kwamba wasia wangu leo katika hapa mji wa Igunga, kijiji cha Igunga, ni kwamba tuwe na tabia ya kuishi katika mambo ya kheri mpaka umauti unapotufika. Tuko tayari inshallah? Tuko tayari kuishi na swala mpaka umauti unatukuta? Tuko tayari kwa hilo? Nani yuko tayari mke wake alikuwa hasali, leo ataenda kumwamrisha aanze kusali? Allahu akbar. Haya, shusheni wasije wakawaona.
Usio kaenda kwamba amwa wenuru mkono ni chewase. Ha ni jole wasa use mbele ya Alhaji. Eri ni che mwana maka. Mbele ya Alhaji nono toa wa kinenge kwamba ni sinswari atoko. Si ndivyo eh? Sasa tuyaacha kwa maana kuna wizara tudakhilia, wizara ya mambo ya ndani, wakati mwingine inakuwa ni shida. Inaweza ikafuta pasipoti yako. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niseme kwamba nashukuru sana katika kijiji hichi cha Igunga kufika hapa. Tuko na Sharifu leo hapa, iwe ndio fatah, ufunguzi, kwamba haitokuwa ni mara ya mwisho, na insha Allah taala hii ziara itaboreshwa zaidi na itakuwa kubwa zaidi, na masharifu watamiminika hapa. Maadamu leo Sharifu amefungua hii hadhara, insha Allah taala tumuombee khairi, aje zaidi na zaidi na zaidi. Lakini pia nahitaji watu wa kwenda hija hapa Igunga. Si mna hela? Si mna hela? Haya, tuonane baada ya hapo insha Allah taala. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wa jazakumullahu khair, wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.